Utaratibu kule tutawaambia.
Wameenda wapi hapo?
Sasa sikilizeni jamani, mnapochukua hizo picha, hasa wale watakaopanda gari la wazi, jitahidi sana kuchukua scenes za watu wanavyoonyesha masikitiko, sio muda wote kamera inakaa kwenye sanduku. Alafu sijaelewa, naona kama wataleta
Mbele, hii kwa mbele.
Kuna watu wengi.
Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe nanyi. Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika adhimisho la misa hii takatifu kwa lengo la kumwombea marehemu Rais wetu John Pombe Magufuli. Tunapomwombea, nawaalika tuliombee pia taifa letu na tumuombee pia rais wetu mpya kusudi aweze kuyaendeleza yale yote mema ambayo yalikuwa yamepangwa na yanafanywa na hayati Rais John Pombe Magufuli. Tumuombee kwa imani thabiti ili Mungu Baba wa huruma na hisani amjalie pumziko la milele pamoja na wateule wake. Tujute dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, mniombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Na Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. E Mungu Baba Mwenyezi, tunasadiki kwamba mwanao alikufa na kufufuka. Tunakuomba umjalie kwa wema wako huyu ndugu yetu John Pombe Magufuli aliyelala katika Kristo apate furaha ya kufufuka kwa njia yake. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo la kwanza. Somo kutoka kitabu cha Hekima ya Suleiman. Mwenye haki ingawa amekufa kabla ya wakati wake atastarehe. Kwa maana uzee ulio na heshima sio kama kitu chake, ni wingi wa wakati tu. Wala kipimo chake idadi ya miaka, bali ufahamu ni kama mvi kwao wanadamu, na maisha safi ni kama uzee ulio mtimilifu. Huyo alionekana amempendeza Mungu, akapendwa naye. Hata pindi alipokaa katikati ya wakosaji, akachukuliwa. Naye akahamishwa ili uovu usimgeuzie nia yake, wala hila isimdanganye roho yake. Mradi usihiri wa utukufu kufumba yaliyo mazuri, na uvuruvuru wa tamaa kupotosha akili zilizonyofu. Huyo alikamilika katika siku chache, akatimiza miaka mingi, na kwa kuwa roho yake ilimpendeza Bwana, akafanya haraka ya kuondoka katikati ya uovu. Lakini kwa habari ya waovu, hao huona lakini hawafahamu, wala hawatii mioyoni mwao neno hili, ya kwamba neema na rehema zina wateule wake, naye huwaangalia watakatifu wake. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia makutano, wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye Mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Neno la Bwana.
Kwa kuwa mapenzi ya Baba yangu ni haya, kwamba kila amtazamaye Mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, Taifa letu limeingia kwenye safari ya maadhimisho ya msiba mzito, msiba wa kuondokewa na aliyekuwa rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Kwa hiyo tuko kwenye majonzi, tuko kwenye maombolezo. Hata hivyo, tunapoomboleza tutiwe nguvu na imani yetu, imani yetu katika Kristo ambaye Mheshimiwa John Pombe Magufuli alimwamini, alimfuata, alimshuhudia na kumtumikia. Kwa hiyo nawaalika tunapokuwa kwenye majonzi tufarijiwe na kutiwa nguvu na neno la Mungu. Katika somo letu la kwanza la leo kutoka katika kitabu cha Hekima ya Sulemani, tumesikia kwamba roho za wenye haki zimo mikononi mwa Mungu. Niwaalike tujiulize, hivi mtu mwenye haki ni mtu wa namna gani? Kwa kifupi sana, mtu mwenye haki au mtu wa haki ni yule ambaye yuko tayari kuwapa wengine mastahili yao. Na kuhusu mastahili, yako mambo ambayo ni mastahili ya Mungu kutoka kwa mwanadamu kiumbe wake. Tunapaswa kumwamini, kumwabudu na kumtumikia Mungu kwa imani safi na thabiti. Lakini pia mtu wa haki anayo mambo ambayo anapaswa kuwajalia au kuwatunukia wanadamu wengine, kama vile kuwapenda, kuwahurumia, kuwasaidia, kushikamana nao katika utendaji na majukumu ya maisha. Ya tatu, mtu mwenye haki anayo majukumu ambayo anapaswa kuyatekeleza kumhusu yeye mwenyewe, yaani kwa nafsi yake, kama vile kujitunza, kujiheshimu, kuwajibika na mambo kama hayo. Ndugu zangu, hayati John Joseph Pombe Magufuli alikuwa mtu wa imani na mtu wa haki. Alimpa Mungu yale yaliyompasa kama kiumbe wake, aliwapa wengine mastahili yao, na pia akajipa mwenyewe yale ambayo ni mastahili yake kama kiumbe wa Mungu. Na kwa sababu hiyo tunayo kila sababu ya kuamini kwamba anastahili kuombewa kusudi Mwenyezi Mungu Baba wa huruma amsamehe chochote kilichopungua katika majitoleo, uwajibikaji na utendaji wake wote, na kwa huruma yake amjalie pumziko la milele. Katika somo la Injili tumemsikia Yesu akisema wote aliompa Baba watakuja kwake, Na kwamba hatampoteza hata mmoja. Hayati John Pombe Magufuli aliunganishwa na Kristu alipobatizwa, na kwa nguvu ya ubatizo wake akafanywa kuwa mtoto wa Mungu, akafanywa kuwa ndugu yake Kristu, akafanywa kuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Na kwa sababu ya ubatizo huo, leo tunamuombea kusudi Mungu amjalie ushindi pamoja na Kristo, yaani afufuke pamoja na Kristo. Ndugu zangu, tunapomwombea hayati John Pombe Magufuli, napenda kualika tuliombee pia taifa hili ambalo alilipenda na alilihudumia kwa nguvu zake zote, kusudi taifa letu liendelee kuwa na umoja, liendelee kuwa na amani, liendelee kuonja utawala wa haki, liendelee kujituma katika kushughulikia usitawi na maendeleo ya raia wake wote. Aidha, tunapomwombea Rais John Pombe Magufuli aliyeaga dunia, tunatambua kwamba anayemrithi, yaani Mama Samia Suluhu, ambaye jana aliapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuwa rais wa nchi sio kazi rahisi, ni jukumu zito ambalo linambebesha wajibu wa kuwahudumia kwa usawa raia wote. Najua kwamba Mama Samia alishirikiana kwa karibu na hayati Rais John Pombe Magufuli wakati akiwa makamu wake. Kwa hiyo hatuna wasiwasi kwamba